Nilitoa maelekezo kwa wakuu wa shule wote, shule zote 50 za manispaa yetu ya Kibaha, kwamba wote wahakikishe wanakwenda kwenye mkondo pamoja na mkondo wa jumla wa amali pia wawepo, wajiunge na mkondo wa amali, wafuate taratibu ili wafanye hivyo. Na bahati njema, angalieni, ndio maana nisema hii shule ni bora. Shule zipo nyingi 50, lakini huyu tulisema kwa ajili ya Januari, huyu ameanza. Mmeona haya yaliyotokea hapa, wa machungwa wale, si kilimo, agrobusiness wameyafanya hapa, lakini ukiangalia kuna fani mbalimbali. Yani hawa, yani mkurugenzi na shule hii, yani mimi na mtoto wangu yupo darasa la 6, akimaliza la 7 tunamleta hapa kwa sababu panastahili. Mimi tunaangalia shule zote nazifahamu. Yani hawa wanahabari, hiyo sio agrobusiness, welding ipo hapa, sijui kuna masuala ya construction, ujenzi, ndio maana mliona lile dude lile lipo hapa, fine art, yani wana mapishi, michezo, umeme, kwa masuala ya kompyuta, kuna hata zile show, michezo ile ni yani mkondo ule wa amali, na ndio tunausisitiza hao watoto wakimaliza elimu yao ya sekondari wasikimbizane huko.
Shule yetu imefanikiwa kuanzishwa elimu amali hii rasmi mwaka huu inayolenga kuimarisha uwezo wa wanafunzi katika stadi za vitendo ili kuwapa maarifa na ujuzi unaohitajika. Elimu hii ni pamoja na kuongeza maarifa ya vitendo na uwezo wa kujiajiri au kuajiriwa, ambapo wamepata ujuzi kama vile umeme, mapishi, kompyuta, kilimo, biashara, upambaji, ushonaji, uchoraji, muziki, utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa matofali ya kuchoma, utengenezaji wa mabomba. Baada ya safari ya masomo ya miaka 4, tuna uhakika wanafunzi hao wanaweza kujiajiri wenyewe. Napenda kuhakikisha wazazi walezi wote kuwa shule yetu iko imara na makini katika kuwapatia elimu bora vijana wetu, tukizingatia kauli mbiu yetu ambayo inasema knowledge is power. Ni matumaini yetu pia jitihada hizi zitaungwa mkono na wazazi na wanafunzi wanaohitimu na wale wanaoendelea masomo yao kwa maendeleo yao na taifa kwa ujumla.
Tulikaa Morogoro kuvijadili hivyo vitabu. Kwa kweli vitabu ni vizuri kwa wanafunzi wetu wakimaliza form 4 na elimu ya hii mitaala, hatuna wasiwasi watakuwa ni wafanyakazi wazuri na watajikwamua kiajira, watajiajiri na wataenda vizuri, nchi yetu itakwamua.
Naitwa Lina Wilbard Korea, nipo kidato cha 4, nipo katika mchipuo wa biashara. Hii pia imeweza kusaidia kujua jinsi ya kupanda miche mbalimbali. Mfano mzuri umeweza kuonyesha hapa jinsi ya kupanda machungwa, pia tumeweza kujua jinsi ya kupanda mipapai na mengine. Ambayo kazi hii inatusaidia sisi kama kidato cha 4, hata tukiweza kumaliza hapa bila kuajiriwa tunaweza tukajiajiri wenyewe kwa kupanda miche tofauti tofauti na kwa kuuza miche kama ilivyokuwa inauzwa hapa.
Naitwa Derek Isaac Mligo, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kama kupitia amali ambazo zimeonyeshwa hapa mbele, mimi kama mimi najivunia kuwa katika amali ya umeme ambapo nimejifunza vitu vingi ikiwepo wiring wa circuit nzima ya nyumba na kugundua faida na hasara za kuconnect umeme katika nyumba yako. Vile vile nimejifunza jinsi ya kupaka rangi. Kama unavyoona hapa kuna baadhi ya sehemu tumeweza kupaka rangi tukisaidizana na baadhi ya walimu na mafundi katika kuprinti majina, herufi na vitu vingine.
Naitwa Madam Esther Hayuka, ni mwalimu wa masomo ya Kiingereza na Kiswahili hapa shuleni kwetu East Coast. Shule yetu kwa kushirikiana na serikali tuna elimu amali ambayo tunaunga juhudi zote za serikali katika kuwaimarisha vijana wanaposoma hapa katika miaka yao yote minne, wanapotoka hapa, wanaporudi majumbani, katika kupambana na soko la ajira, tunawafundisha umeme, mapishi mbalimbali, lakini tuna utengenezaji wa sabuni za maji, Tuna kuchomelea, kufyatua matofali, kilimo cha biashara na kadhalika. Hivi vyote tunawafundisha watoto kwa lengo la kwenda kupambana na soko la ajira huko, kama ambavyo tunajua kwa sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa ya soko la ajira. Hivyo watoto wetu wanapotoka hapa katika miaka yao yote minne, basi wanakwenda kupambana na soko la ajira. Lakini mbali na hivyo, tuna matarajio makubwa kama shule yetu kuwa na matokeo makubwa kwa Division 1 na Division 2 peke yake. Licha ya hivyo, watoto wetu tunaamini katika kipindi chao chote cha kuweza kusubiria matokeo, basi wanaweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo tumewaelekeza na kuwafundisha hapa shuleni kwetu. Elimu amali ni elimu nzuri sana, tunaipongeza serikali kwa ajili ya kuboresha elimu yetu ya Tanzania ambayo tunaamini tutapata wajuzi mbalimbali nchini kwetu Tanzania.